Shalom, shalom, mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wetu mwaminifu asiyobadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema tu, maana hatukuwa sisi bora kuwazidi wengine ambao tunawafahamu au tumejionea kwa macho wakipoteza maisha, maana yake wakibadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Walipenda na wenyewe kuiona wiki hii, walipenda kuanza wiki pamoja nasi, lakini hakuwezekana. Na ndio maana kuna wengine muda na saa hii nao wako wanalala vitandani, wengi wako hospitalini, wengi wanapumulia katika mipira, hawatikisike, hawaongei. Wangependa kumtukuza Mwenyezi Mungu, wangependa kufungua midomo na kusema asante, lakini muda na saa hii haiwezekane. Mimi na wewe ambaye tumepata neema hii ya kuweza kuongea, tunaweza kusema, tunaweza kusimama, kwa nini tusimwambie asante? Kwa nini tusimwambie Mungu asante? Tusielewe kama ndiye amefanya tuione siku ya leo, tusielewe ndiye amefanya tuifikie saa hii. Na ndio maana mtoto wa Mungu, ninakualika kwa moyo mnyenyekevu ukaungane nami katika ibada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ya kumwambia asante, ya kumtukuza na kumwambia Baba, wewe ndiye umefanya tuione siku ya leo, wewe ndiye unaotuwazia mema. Tunajua kwamba muovu Ibilisi hatuwazie mema na siku moja, yeye anatuchimbia kaburi, yeye anatuwazia tushindwe, anatuwazia kushindwa, lakini Mungu anaenda kutupigania, anatuwazia ushindi. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Karibuni mtoto wa Mungu, twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante.
Hallelujah. Oh, vilitosha.
Ni kweli Mungu, Mungu wetu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ametupenda akatulipia gharama, akatulipia gharama ya uovu wetu, tunalitukuza jina lako Baba, tunakutukuza, tunakuhimidi, maana tumeelewa kwamba wewe ndio Mungu peke yako, hakuna Mungu mwingine. Wewe ndio Mungu tangu mwanzo na hata milele, na sasa ndio Mungu unaoshughulikia watoto wako. Tunasema asante. Tumeona mwangaza huu wa leo, pambazuko za leo, tumeona upendo wako, tumeelewa hakuna jambo lolote tungefanya ili tuweze kuiona siku ya leo isipokuwa rehema na fadhili zako. Maana sio fedha tungeweza kutumia, wala sio mamlaka, wala sio cheo, ila ni kwa neema na fadhili zako. Ni heri uongezeke nasi tupungue, ni heri uinuliwe nasi tushuke, maana wewe peke yako ni Mungu. Tunalitukuza jina lako katika mchana wa leo, asubuhi ya leo, jioni ya leo. Tunasema asante Baba yetu, Mungu wetu. Na ndio maana tukubalie, tunakuja mbele zako, tunaanguka chini kifudifudi chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo, tukiomba rehema, maana binadamu amalize dakika mbili bila kutenda dhambi. Tunaleta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu. Wewe unafahamu mawazo yetu, fikiria zetu, unafahamu matendo yetu, unafahamu huduma uliyoweka ndani yetu. Tunaomba tazama mara ambapo tumeukosea, tufinyange, tuoshe, tukanyange, tutagase kwa damu yako ya thamani. Tuko chini ya kisima chako, tuko chini ya bomba inayotiririka msamaha.
Tuko chini la bomba lako, tunaomba kuoshwa na kutakaswa ili tuje mbele zako tukiwa tunastahili, tukivaa mioyo ambayo inastahili mbele zako Bwana Yesu. Maana ulisema maombi ya mwenye dhambi ni kelele, ili maombi yetu asiweze kuwa kelele, lakini aweze kufika mbele zako Bwana na kupata kibali mbele ya utukufu wako. Asante Bwana Yesu kwa msamaha, asante kwa damu yako ya Kalvari, asante kwa damu yako iliyomwagika kwa ajili yetu. Asante Bwana Yesu. Ninaamini kama muda na saa umemuosha mmoja baada ya mwingine. Basi nikubalie Bwana, unieleweshe kwa Roho wako, nijaze Roho wako bila kipimo katika muda na saa hii, maana niko mbele zako mimi sio kwa ajili nionekane, ila ni kwa ajili uonekane katika neno lako, na ni kwa ajili ya kutimiza huduma uliyoweka ndani yangu. Basi ninaomba nijaze maarifa yako na hekima yako, tanda neema juu yangu na juu ya msikilizaji wangu. Asante Bwana Yesu. Tafadhali Bwana Yesu, ninakusihi, karibu ndani yangu, jifiche ndani yangu, ukazungumuze na mtoto wako wa kiume na kike kama vile umekusudia kuzungumza naye katika siku ya leo. Asante wako uko mahali hapa na mwanga wako uko mahali hapa. Basi wafungua moyo wa msikilizaji wangu ili ujumbe wa leo uweze kumfariji, uweze kumtia nguvu, uweze kumuinua kimani. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana wako uko mahali hapa na Ibilisi anakimbia, nami kupitia jina lako Bwana Yesu ninaamuru Ibilisi kasikie muda na saa hii na utawala wake wote, kwamba hana nafasi ya kuweza kuizuru ibada hii ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu. Muda na saa hii na dakika hii na sekunda hii, mamlaka yake yote robosika, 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 limefungwa kupitia jina lililo juu ya majina yote, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako hata milele. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninayo furaha ya kuweza kupata tena nafasi hii ili tuweze kuzungumza, ili nilete ujumbe wa siku ya leo. Wewe ambaye ulikuwa umekata tamaa, wewe ambao haujui ufanye nini, wewe ambao unasema ni bora nimechoka katika dunia hii, ni bora nijiue, ni bora niondoke, ni bora nikufe. Hiyo ni sauti ya Ibilisi, maana umesahau kwamba kuna Mungu anaokuwazia mema, Mungu anaokupenda, Mungu anaokujali usiku na mchana. Haleluya. Karibuni sasa mtoto wa Mungu katika neno la Mungu inayotoka katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4. Ninasoma mstari wa 6 hadi wa 7. Nami nasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Msiwe na wasiwasi juu ya kitu chochote, ila kwa kila hali mwombeni Mungu katika sala juu ya mahitaji yenu kwa shukurani, nayo amani ya Mungu ipitayo akili zote za watu italinda salama mioyo na akili zenu katika kuungana na Kristo Yesu. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu liko tayari kuweza kutusaidia siku ya leo. Nilikuwa nasema kuna mbao wanafika wakati wanakata tamaa, wanasema Mungu wetu yuko wapi? Mbona tunaomba? Mbona tunatenda matendo mema, lakini tunaona mambo yanaenda kuwa mabaya. Inawezekana ulikuwa mgonjwa, lakini hali inaendelea kuwa mbaya. Unamuunguza, unaona hali inaendelea kuwa mbaya, unaona mambo yako yaende kabisa, anaendelea kuharibika, uchumi wako, lakini unasema mbona Mungu wangu yuko wapi? Mbona ninaomba lakini sione jibu, sione mabadiliko. Lakini nataka nikwambie kwamba Mungu hajakuwa kimya. Ni muda wako bado hujafika, saa yake haijafika, Siku yako ya kujibiwa haijafika. Ikiwa umeangalia imani yako, ikiwa umesimama katika ukweli, nataka nikupe moyo leo, nikwambie kwamba, maana Mungu anatuambia kwamba tusiwe na wasiwasi kwa kila jambo, maana kwa kila mahitaji yetu tusikuwe na wasiwasi na ufikiria kwamba itakuwa namna gani, itatendeka namna gani. Tuondoe wasiwasi, lakini maandiko yanasema ila kwa sala juu ya mahitaji yenu mwombeni Mungu katika sala juu ya mahitaji yenu. Maana kwa kila hali, kwa kila hitaji uko nayo, bila kuangalia ni hitaji gani, bila kuangalia ina ugumu gani, kwa kila hali mwombeni Mwenyezi Mungu. Weka hitaji yako mbele za Mwenyezi Mungu bila kuwa na manunguniko, na ukiwa na matumaini, na ukijua Baba unaomuomba ni Baba wa kila kitu. Zaburi ya 24, dunia na vitu vyote vilimo ni vya Mwenyezi Mungu. Maana kwa yale yote unayohitaji, kwa yale yote unayoyaomba, maana ni ya Mwenyezi Mungu. Mungu anaweza kukupa na zaidi ya yale ambayo unayaomba, na zaidi ya yale ambayo unayatamani, kama ukiendelea kuwa mwaminifu, ukiendelea kuwa mvumilivu, ukiendelea kuwa subira na kuwa na subira. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Kinachoharibu sisi, maana yake tunakata tamaa, maana yake tunachoka. Na ndio maana wengi wanapochoka wanaanza kufikiria mabaya, wanaanza kusema ni bora ningefanya haya. Wengi wanaanza kufikiria kuua, wengi wanaanza kuingia kufikiria kwenda kwa waganga wa kienyeji, wanamwacha Mwenyezi Mungu, wanaanza kuchanganyika, wanaanza kutegemea mabwana mawili, kutegemea mabwana mawili, wanakosa kuelewa na kutambua nguvu iliyofichika ndani ya Yesu Kristo wa msalaba, ndani ya Yesu Kristo wa Nazareti, aliyo na mamlaka, aliyo na nguvu, aliyo na uwezo wa kuweza kuokoa, wa kuweza kukuponya, wa kuweza kukusaidia, wa kuweza kurekebisha ndoa yako, wa kuweza kurekebisha uchumi wako, ya kuweza kurekebisha watoto wako, wa kuweza kurekebisha bosi wako, ya kuweza kurekebisha rafiki zako. Ni Yesu wa Nazareti. Tunamtangaza wiki iliyopita, nilisema ni bora ukajifunza, ukamwelewe, ukatambue unaomkiri, uliyomwamini, uliyomchagua kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya! Kwa nini unakata tamaa, kaka na dada? Kwa nini unaona maisha yako hauyaone, hauione kesho yako? Haujui ufanye nini? Mawazo yamekuwa mawazo. Leo nakuletea ujumbe. Mawazo yako, mahitaji yako yaweke mbele za Mwenyezi Mungu katika maombi na shukurani. Unamshukuru Mwenyezi Mungu. Unamwambia Baba, haijaisha hata mambo yako hivi. Ninaona hali yangu imekuwa mbaya, hali ya uchumi wangu, hali ya ndoa yangu, hali ya familia yangu, hali ya watoto wangu, hali ya wazazi wangu, lakini ninasema asante. Maana nasema asante kwa kuwa wewe ninajua wewe ni Mungu wangu. Wewe ninajua unaweza kubadilisha maisha. Wewe unaweza kubadilisha ndugu zangu, unaweza kubadilisha watoto wangu, unaweza kubadilisha wazazi wangu, unaweza kubadilisha wakaka zangu na wadada zangu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu pewe sifa. Unaweza kumbadilisha bosi wangu. Una imani mtoto wa Mungu? Kwa nini unakata tamaa? Maana ndio maana maandiko yanasema kwamba tukimukabidhi Mungu mahitaji yetu kwa kuomba pamoja na shukurani, nayo amani ya Mungu, hasema amani ya Mungu, maana sio amani ya binadamu, sio amani inayotoka kwa binadamu, lakini na maandiko yanasema nayo amani ya Mungu aipitayo akili zote za watu italinda salama mioyo na akili zenu katika kuungana na Kristo Yesu. Amani ya Mungu ipitayo akili zote za watu Italinda mioyo yetu kupita katika kuungana na Yesu Kristo wa Nazareti. Sema haleluya, sema amina. Kwa nini unakufa moyo? Unasema miaka yake imepita hujapata mtoto. Unalia kwa sababu bado hujaolewa. Unatoa machozi bado kwa kujapata kazi, na maisha yamekuwa mabaya, hali imekuwa ngumu. Yesu hajashindwa. Yesu hajashindwa. Endelea kuomba, lakini una uvumilivu au una manunguniko? Una uvumilivu, una subira au una manunguniko? Usiku haulale, mawazo yamekuwa mawazo, ndoto zimekuwa ndoto. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naomba tazama kule Kalvari. Zaburi ya 121 inasema kwamba ona, tazama uko milimani, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka wapi kijana? Msaada wangu utatoka wapi mama? Msaada wangu utatoka wapi baba? Msaada wangu utatoka wapi binti? Msaada wetu natoa kwa Mungu aliyeziumba mbingu na dunia, aliyeweka misingi, Mungu wetu wenye nguvu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Matendo ya Mitume 4:12. Chini ya jua binadamu hajapewa jina lingine ambaye anaweza ukombolewamo ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti, aliyechomwa mkuki akatoka maji na damu. Alinipenda Yesu, alikupenda Yesu, akakubali kutoka damu na maji kwa ajili ya uovu wangu na kwa ajili ya uovu wako, ili tupate uhai wa milele. Anakuwazia mema mama, anakuwazia mema. Haijalishi amepita muda mrefu, unaitwa tasa, unasingiziwa, familia imekutenga, inaambia kijana, wewe kijana unaendea kutunza tasa, fukuza huyo mwanamke, fukuza huyo mwanamke. Lakini nataka nikwambie, usiokata tamaa, ukienda kuweka matumaini ndani ya Yesu, ukienda kumtumaini huyu Yesu wa Nazareti, kuna siku atafungua tumbo lako. Kuna siku waliokucheka, waliokuwazia mabaya, wataona aibu wenyewe, wataona aibu watakapoona umekuwa mjamzito, watatoa machozi, watakosa sehemu ya ukimbilia. Kwa kuwa wakati na saa ya Bwana nilisema itakuwa imetimia, itakuwa imefika. Hata hapo sema, mwanangu, nimekuja kukufuta machozi. Haleluya. Wanaokuwazia mabaya, wanaokuwazia mauti, wanaokuwazia kushindwa, watajionea wenyewe, wataona kwamba kumbe kuna Mungu ambaye alimpenda. Haleluya. Inawezekana muda na saa hii umefikia wakati watu wanasema, mbona Mungu wako yuko wapi? Mungu wako yuko wapi? Mbona kama unasema na Mungu, mbona hali yako ni mbaya? Mbona mambo yako yameharibika? Mbona shida yako? Mungu unaomuomba ni Mungu gani? Mungu asiyojibu, Mungu asiyokusaidia. Nataka nikupe moyo, usiwasikilize, acha waseme. Hakika na Yesu msalabani walisema, ikiwa we ni mwana wa Mungu, jiondoe msalabani. Na yule ambaye na ule mwizi, maana ambaye alisulubiwa pamoja, aliyekuwa mkono wa kushoto, naye alisema, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, jiondoe msalabani na ukatuponye nasi, jiponye mwenyewe na ukatuponye nasi. Lakini akasahabu ni nani ambaye anamwamini, anamwambia, alijua kwamba, hakujua kwamba saa ya Bwana ilikuwa haijafika. Ona saa ya Bwana ilipofika, ile siku ya tatu ambaye ilikuwa amesema ilipofika, na ilijulikana kwamba Yesu ni mfalme, ilijulikana mbinguni, ilijulikana duniani kama Yesu ndio mkombozi, ndio mfalme wa wafalme. Mwaka wa 2023 kuna hesabu tatu tunayounganisha na hesabu ya ufufuko wa Yesu. Kuna hesabu tatu.
Yale ambayo yamekuwa magumu, yale ambayo yalikuwa yameshindikana, yaweke mbele ya Yesu katika shukurani, kuomba pamoja na shukurani, na ndipo amani utapata amani ya moyoni, amani inayozidi akili za watu. Atakaa ndani yako, ataandamana na wewe, na utakuwa na furaha, na milango itafunguliwa na kuta zitaanguka. Haleluya! Ninaomba ya machache akakae ndani ya moyo yetu, akatusaidie kuendelea kuweka matumaini ndani ya Yesu, kuendelea kuangania imani yetu, tusikate tamaa, tusonge mbele na tukijua Mungu wetu anaishi, Mungu wetu yupo, Mungu wetu anatujali, Mungu wetu anatuwazia mema, anajua shida lako, anajua hayo ambayo unayaona ni magumu, lakini kwake sio magumu. Yeye ambaye alitupenda akatulipia gharama, akajitoa msalabani, akakubali kufa kwa ajili ya uovu wangu, akakubali kufa kwa ajili ya uovu wako, akatulipia gharama. Na ndio maana mtoto wa Mungu, endelea kumtumaini, endelea kuomba, endelea kuwa imara, endelea kuangalia imani yako, endelea kuwa na moyo wa subira. Lakini katika moyo wa subira, jitenge na uovu, ogopa dhambi. Dhambi ndiyo itazuia mahitaji yako, dhambi ndiyo itazuia usijibiwe, usisikie sauti ya Bwana. Haleluya! Uwe na wakati mwema, Mungu akubariki sana. Na muda na saa hii tunaenda kuomba. Inawezekana unahitaji, una swali, unaweza kutumia namba hizi zifuatazo kujumulisha 31 halafu 64 halafu 65 halafu 42 halafu 56. Au unaweza kupitia kwa mtumishi wa Mungu Jesca Joseph kujumulisha 255 halafu 76 halafu 57 halafu 50 na halafu 888. Na ukipitia hapo tena anaweza kuunganisha kwangu moja kwa moja. Ubarikiwe sana. Na muda na saa hii basi tunaenda kuomba. Wewe ambaye ni mgonjwa, na hasa nitaombea wajawazito kama na mwezi huyu, ili watakapoweza wajifungue salama. Ninaombea na waliowatasa, naombea tena na walio wagonjwa. Kwanza ninaombea walio wagonjwa muda na saa hii. Ukiamini Yesu yuko mahali hapa, ambaye amekulipia gharama, ambaye amejitoa msalabani, naomba inua mkono wako, weka mahali pa unapoumia, mweke ambaye unamtunza hospitalini, mweke ambaye unamuunguza nyumbani, mweke mahali ambapo, na kwa imani ukiamini Yesu alivyoponya, na leo anaponya, na leo anatenda, na leo tunaenda kuona damu yake ikitenda makubwa, ikiwafungwa vifungo walio katika mahali ambapo madaktari wameshindwa, lakini Yesu naye hajashindwa. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako, maana neno lako liko wazi na kuturudishia matumaini. Nasema asante tena kwa ajili ya mwanako Yesu Kristo mkombozi. Basi muda na saa ya tazama watoto wako wanakuja mbele zako Bwana Yesu. Angalia wanaleta magonjwa yao ambayo wameona kama iko kama milima. Angalia mahali ambapo wengi hawatikisike na wengi muda na saa wawekewa, na wale waliotuma mahitaji mbalimbali Bwana kwa ajili ya magonjwa, magonjwa sugu na magonjwa ambayo yamewasumbua muda mrefu. Yesu, nawaleta mikononi mwako, nikiamini mkono wako sio mfupi, nikiamini damu yake inatosha. Basi na muda na saa Bwana Yesu, naomba tembelea mmoja baada ya mwingine, haijalishi wako hospitalini, tembelea hodi baada ya hodi, haijalishi wako nyumbani, tembelea nyumba baada ya nyumba, kwa ajili ya kugusa Bwana mmoja baada ya mwingine, ambaye amekutumaini, ambaye amejua Yesu unaweza kuponya. Basi nami ninaachilia damu ya Yesu, ninaita hiyo damu yako Bwana Yesu. Ninajua uwezo wako na uwezo wa utendaji wa damu yako. Hiyo damu inaposhuka inatenda, inaponya. Ikiwa ni kazi inaponya, ikiwa ni vivimbi inaponya, ikiwa ni magonjwa Inayotokana na ushirikina inaponya, ikiwa ni vivimbi inatowesha. Hiyo damu ya robosika rabasaka rikarobosika rikandorobosika. Asante Yesu kwa damu yako ya uponyaji. Asante Yesu kwa damu yako ya utendaji. Enda ugusa tumbo za wamama, enda ugusa tumbo za wababa, enda ugusa walio na vivimbe ndani ya tumbo. Angalia waliotuma mahitaji yao, waliosumbuliwa na kansa, kansa ya utumbotumbo, kansa ndani ya kizazi, kansa ndani ya mgongo, kansa ndani ya kichwa. Ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia hiyo damu ya Yesu, damu yako Bwana Yesu ikanene mema, ikanene uzima. Tendorobosika tarabasika, tendorobosika ritarabasika, robosika tarabasika. Hiyo damu yako Bwana Yesu ikanene mema, ikanene mema. Achilia damu yako Bwana, waliosumbuliwa na magonjwa ya paralisi, magonjwa ya mishipa, maana mwili unauma. Angalia mama huyo ambaye ameshika ruwavuni mwake, ambaye ruwavu unaumia Bwana, hajigeuze tena. Maumivu ni maumivu makali. Yesu, achilia damu yako. Robosika tarabasaka, achilia damu ndani ya ruwavuni, achilia damu ndani ya mama huyo ambaye muda na saa hii alikuwa atikisike, huyo baba, huyo mama, huyo mtoto, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, aliyo na uzima, aliyo na uzima, mwana wa Mungu, mkombozi wa ulimwenguni, ambaye amelipa gharama ya dhambi zetu. Yesu, tembea muda na saa hii, enda kuwanyosha watoto wako ambao amesumbuliwa na presha, ambao amesumbuliwa na kisukari, ambao presha imepanda. Muda na saa hii ninaachilia uzima. Yesu, rekebesha mfinyanzi wa ukweli, mfinyanzi urobosika tarabasaka ribasaka rikandorobosika rikatarabasaka rikandorobosaka rikatarabasiki rishandarabasaka rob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 osika ribababababababasika ritarabasaka rikatorobosika. Kwa jina la Yesu ninaachilia uzima, ninaachilia uzima, ninaachilia uzima unaotoka katika jina la Yesu. Aliyo na uzima, aliyo na uhai, ninaachilia uzima juu yako baba, juu yako mama, juu yako binti, juu yako kijana, juu ya mtoto huyo, ninaachilia uzima. Magonjwa yanayotokana na ushirikina, haijalishi unasikia ndani ya tumbo lako vitu vinatembea, vinacheza cheza, vinarukaruka kama nyoka, ninaachilia damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu haijashindwa, inateketeza, inaharibu. Waliomeza sumu wanatapika, wanatapika sumu ikatoke nje walivyoimeza kwa damu ya Yesu. Rabasaka ribobobobobosaka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achilia vitoke nje. Wanaotarabasika torobosika, tarabasika torobosika, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao umewatengeneza, kwa wale ambao umewaponya, kwa wale ambao umewaweka huru, umewaponya roho na mwili, umewaponya roho na mwili, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa ajili ya heshima ya jina lako. Asante Bwana Yesu, asante kiongozi. Naguse Bwana Yesu, enda kuwagusa walio wajawazito muda na saa hii, na walio watasa ambao wameshika tumbo zao. Mungu, waliotuma mahitaji yao, wanaokaribia kujifungua katika mwezi huyu, Yesu naomba ajifungue salama. Ende ukumbatia viumbe vilivyo ndani ya tumbo zao, vikumbatie Bwana Yesu, ipe uzima, wipe hekima, na kabla haijatoka wipe maarifa kama ulivyompa Yohani Mbatizaji akiwa ndani ya tumbo. Asante Bwana Yesu, linda Bwana, wawezeshe Jehova ajifungue salama. Mungu ongoza walishifikia muda wa kujifungua, wanaelekea hospitalini, lakini katika wiki hii wanaojifungua wote Bwana ninawaweka mikononi mwako, wajifungue salama Jehova Jire. Natamka uzima juu ya viumbe vyao iliyo ndani yao, natamka uzima juu yao Bwana Yesu, ondoa hofu ndani yao, wape utulivu katika jina lako Bwana Yesu, katika jina lako Bwana Yesu. Ninaweka tumbo za watasa ambao wanaendelea kusingiziwa, ambaye anatoa machozi, ambaye Anasema ni bora wajiue, ni bora waondoe katika ulimwenguni huu, lakini muda sahihi Yesu, naweka tumbo zao mikononi mwako. Haujashindwa Yesu, haujashindwa. Tumeona wengine umewafungua Yesu, na leo ukamtembelea mama huyo ambaye alikuwa amekata tamaa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naamuru tumbo hilo, naamuru tumbo hizo ziweze kufunguliwa, zipokuwa zinaitwa tasa, zikafunguliwe, zikafunguliwe. Ribasaka, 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 katika jina la Yesu ninaamuru tumbo hizo zikafunguliwe, zikafunguliwe, zikafunguliwe kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako. Asante Jehova Jire, maana tunaomba kwa machache, wewe unajibu kwa wingi. Tunajifunia kwa damu yako ya thamani. Nafunika familia yangu, nafunika watumishi wa Mungu, nafunika wote mahali walipo, watoto wako wa kiume na kike, katika kundi ya Jesus sasa. Bwana, nawafunika kwa damu yako, walinde na uepushe kila alichokiandaa, kila ajali andaye mwovu shetani, tunafuta kwa damu ya Yesu. Na chia damu yako Bwana Yesu juu yao, juu ya barabarani, juu ya vyombo wanavyotumia. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima vikuwe vyako. Tunaombea taifa zetu, tunaombea viongozi, wape hekima, wape maarifa, wape unyenyekevu, waongoze taifa kwa ajili ya unyenyekevu na kwa hekima inayotoka kwako na unyenyekevu na ujasiri, ili watoto wako waishi kwa amani. Asante Mungu. Basi tunaomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, yeye ambaye ameweza kunipa nafasi hii. Mtoto wa Mungu, twende kuombeaniana. Ombea Mungu aende kuniibia siri na kuniletea ufunuo kwa ajili ya huduma yake. Na tuombe, tukaze mwendo, tukaenda utafakari nyakati tunazozifikia. Sio nyakati nyepesi, ni nyakati ngumu, lakini tukiwa pamoja na Yesu tutaendelea kusonga mbele. Tuende kuombeaniana. Tangaza Yesu bila kuogopa, simulia makuu yake, waambie wengine Yesu anaishi. Na ndio maana ninasema kwamba tuma ujumbe tena katika Facebook, katika Instagram, maana popote watu unaweza kupokea ujumbe, ili yule atakapokutana na kuguswa aweze kumrudilia Kristo na kuanza upya tena. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, wewe ambaye tunaungana kutangaza ujumbe. Mungu aendelee kutia nguvu, Mungu aendelee kukubariki, abariki unapotoka, unapoingia, abariki kazi ya mikono yako, abariki uzao wa tumbo lako. Basi mtoto wa Mungu, mimi na wewe twende ukumbuka juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Uwe na wakati mwema. Mungu anakupenda nami ninakupenda hivyo hivyo hivyo. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Kwa heri.